Sisi ndio sisi na sisi ndio viwa vijeshi. Millard Ayo hapa, Frida Amani pale kwenye countdown ya Amplify Clouds FM. Tunasikika kutokea 88.5 Dar es Salaam. Kama ni Dar mpaka Moro ni 88.7 baby. Haujakosea, hujapotea. Tuko hapa mpaka saa 12 jioni. Na right now ni time ya page number 1 na Video Vidonga kwenye entertainment reports za ndani ndani, viwo ndani. Leo tuko na 20% anatiririka exclusively kwenye Amplify.
Mm. Yes.
Nimesoma message hapa ya Cloudsnia, anaitwa Marco.
Mhm. Mm.
Anasema Millard, mwambie Frida Amani ya kwamba hata yeye anachapiaga, hatujasahau alipigaga ile soga likinoga.
Ah, na yeye pia asahaugi nikichapia. Kwa roho mbaya. Wewe na huyo mshikaji wako wote nyinyi.
Anasema usisahau kumkumbusha Frida Amani pia naye alipigaga lile moja kwamba tunamkuja samaki angali mbichi, unyama ni mwenge. Video Vidox is in the house.
Ehe.
Page number 1 mzee.
Michapio ni mingi, lakini katika michapio yote bana, ngoja tuikandamizie na hichi kutoka kwa 20%.
Yes. Okay.
Mm.
20% amefunguka kwa mara ya kwanza kuhusiana na zile stories zilikuwepo mitandaoni ya kwamba amepigika, hali ni mbaya, na isitoshe issue za madawa na vitu vingine vingi sana ambavyo amekuwa akitumia, na hiyo yote kutokana na muonekano wake kubadilika.
Yeah.
Hata jana kati anakuja anaonekana kabadilika, kuna mtu akaniuliza hivi 20% ndo kazeeka hivi? Kumbe hapana.
Mm. Amezeeka?
Hapana, hajazeeka hivyo. Kwa sababu kaanza ujue watu ambacho anasema hata yeye watu wanashindwa kuelewa.
Mm.
Yeye ameanza mziki akiwa na miaka 19.
Okay.
Umeona? Sasa kuanzia miaka 19 mpaka leo hii lazima umuone mzee.
Mm.
Sababu ana miaka 19 Frida yeye ana trend, si bado wadogo.
Mm.
Si ndio? Kwa lazima tumuone mzee.
20% ni miongoni mwa wasanii wa Bongo Flava ambao wamewahi kuvunja rekodi nyingi sana. Sio tu kwenye top 10, lakini hata pia kwenye tuzo, wakati ule zikiitwa tuzo za Kili ambazo alichukua, aliwahi kuvunja rekodi ya kuchukua tuzo 5 ndani ya usiku mmoja.
Of course. Yes. Kabisa.
Hatari.
Yeah.
Yaani afu hiyo tunaikumbukaga vizuri sana yani.
Yeah.
Memory yake haijatokaga.
Na ni ya kihistoria kwa sababu baada ya kufanya vile ndo tukaja tukamwona sijui Diamond akafanya na nani mwingine akafanya, ila yeye ndo alikuwa wa kwanza kabisa kuanzisha hivyo.
Mm.
Yeah.
Sasa wakati anapata zile tuzo, kulikuwa kuna mengine yaliendelea, lakini natamani tujue hali yake sasa hivi ni ikoje. Ni kweli amepigika kimaisha?
Okay.
Kusema una hali mbaya ya kiuchumi, maisha ni mabaya, hilo vipi?
Yeah. Ni kweli nina hali mbaya ya kiuchumi, tena nimeshukuru sana yule dada. Nafikiri yule ana kitu kama vile maono, japo yuko mbali, lakini ameniona. Sasa mimi nilikuwa nataka tu nimuulize yeye anawezaje kunisaidia, kwa maana kule kuna maudile miti nini, nimtumie namba zangu, yeye anitumie hela basi.
Wewe anakutumia hela.
Maana mimi uwezo wa kubishana na mimi hana. Yeah. Na mimi ningeamua kuwa chizi kama yeye ningekuwa mbali. Yeah.
Okay. Ukisema kweli una hali mbaya ni kwamba huna pa kukaa, huna chakula milo mitatu ile kawaida.
Mtu ambaye ana mashamba Mwanza na Morogoro, mtu ambaye ana kibanda Kimanzichana kwao, anakosaje pa kukaa? Au anang'ang'ania kukaa Dar es Salaam? Mimi nina hali ngumu kwenye game yenu jinsi mlivyoiweka weka. Sina hali ngumu ya kimaisha kwa sababu mimi mama muuza miogo yule yule, mama muuza vitumbua yule yule. Pia na maisha yetu tushazoea toka kitambo kabla sijawa 20. Yeah.
Unaishi kwenye nyumba kupanga lakini vizuri, unalipa kodi toka zamani.
Yeah. Vizuri na fresh. Yeah. Yaani toka zamani. Yeah.
Kwa wewe uko
Nikijipa likizo mwenyewe naingia kwenye mitaa yangu ya vichaka huko kwenda kutafuta pesa zangu. Maisha huko yanaenda kama kawaida, kama naishi tu mpaka umeme nalipia japo silali. Yeah.
kwa hili swala kwamba wewe una hivi hali mbaya, ni kwenye mziki sio.
Hayo ni mambo mengine kabisa, kwa sababu unajua 20% wanayemsoma watu au waliyemuona watu, anayemsikia watu ni tofauti na ambaye anayesimamaga mbele ya uso wao. Hiyo ni kweli.
Okay.
Yeah, kwa sababu ni kweli sasa hivi hata kushughulika na kutafuta gari mpya sina uwezo huo. Ni kweli. Kwa sababu kama nitaenda kununua gari, siendi kununua kigari cha milioni 3 au 4.
Do.
Ni kweli. Kwa sababu mimi 20%. Si bora tu nikae zangu nivune niweke 1000 2000 afu siku sasa ngoja nitulie kwenye yale maisha yao nataka wao kidogo. Yeah. Kwa Sababu tunatengeneza jina, lakini cha kwanza uwe na heshima. Yeah.
Gari yako ya zamani uliziuzaga ama ilikuwaje?
Sijawahi kuuza gari. Yeah.
Uligawa au ulipata shida?
Hapana. Matukio tu ya kawaida kawaida, iko juu ya mawe.
Iko juu ya mawe mpaka
Sasa kama unaiona gari ukiingia tu inataka kuua, gari inajigeuza ndege inataka kupaa, so uone kama ni majanga. Si bora uliweke tu lifie hapo hapo.
shetani yule yule anakuja kwa namna tofauti.
Shetani akipata chance anawatuma wale wanaokuchukia, anawaingia, wanakufanyia chochote kile kingine kibaya.
Mmemsikia?
Yeah.
Alikuwa na gari. Hapo twende vizuri. Ile gari ambayo ndo alinunua ni gari moja tu, aina ya Nadia kama sikosei. Hiyo hiyo gari ndo ikafa, haja kupata gari nyingine tena. Maisha ambayo anayo ni kweli, hakosi ya kula, lakini sio mazuri kwa sababu hata kujinunulia gari hawezi, kuna vitu hawezi. Amesema na mashamba ni kweli amenunua, kwa mujibu wake ameeleza ana shamba Mwanza na Morogoro na kule kwao, au ni maeneo aliyowahi kununua, ni vitu ambavyo anajivunia navyo.
Yeah.
Alipo ni sehemu kapanga na ana uwezo wa kulipa kodi. Tandale.
Sasa hivi anakaa Tandale.
Anakaa Tandale.
Okay, Kimanzichana kule ndo nyumbani.
Kwao kabisa. Ila yeye ana ndoto za kwenda kuishi Mbeya. Na sababu anasema Mbeya kuna hofu ya Mungu. Hiyo ni part 2 nitakupa. Niwalete hapa ambapo anasema kuhusu ishu ya shetani, kwamba shetani alikuwa anatuma watu, ikafika mahali akachoka, ameenda mwenyewe sasa, anamfuata mwenyewe.
Yaani nani anamfuata mwenzi? Yaani
Shetani anamfuata yeye sasa. Hao ameanza kutusimulia namna ambavyo amekutana na vitu vingi ikiwemo issue ya kuitwa na Freemason ajiunge nao. Yeah, okay.
Yeah.
Hiyo kubadili dini ulisha kufuatwa na mtu hapo akaambia hivi chochote?
Niwahi kufuata na mafreemason tu nibadili niwe Freemason mwenzao. Yeah.
Ilikuwaje hiyo?
Hiyo haiwezi kuelezeka, lakini kiufupi ndio hivyo. Maana hata hiyo nao wenyewe wanaita dini. So tunaishi.
Walikubishia hodi kabisa kwamba basi nataka uwe member.
No, tulikutana tu. Yeah.
Na walikuahidi ukiwa Freemason utapata nini na nini?
Hamna chochote, upuzi.
Kweli?
Ni upuzi tu. Sasa unipe furaha ya kitu ambacho mimi natamaa nacho leo, alafu uje uniondolee furaha yangu ya kitu ambacho siwezi kukipata hata kwa nguvu zangu mwenyewe. Hiyo ni furaha gani hiyo?
Ukimaanisha kukiondoa ni zile kafara ambazo wanazitaka.
Kuchukua kitu ambacho wewe kinaweza ukakiona bure, lakini kikiondoka utakikosa, huwezi kukipata tena. Utaenda kwao utatafuta pesa. Pesa wewe huwezi kuangalia huku ukaenda kuitafuta, au ukaangalia huku ukaenda kuitafuta, au ukaangalia huku. Ukikosa huku nenda huku, ukikosa huku nenda huku. Yeah, ukikosa huku nenda huku. Lakini ukisema uingie huko unafeli. Unaweza ukacheka usimaanishe.
Kama hapa tunavyocheka.
Maana utachekaje na moyo unawaka moto?
Walikuwa wangapi washikaji wa Freemason?
Afu ni taifa lingine kabisa, sehemu ambapo hawaongei Kiswahili na shangaa wananijua hadi jina langu la nyumbani wanaongea Kiswahili cha ajabu kabisa. Nikasema mama yangu. Yaani kama bongo zozo.
Anapoongea Kiswahili ni wazungu ama ni watu wapi yani?
Watu aina fulani tu duniani hapa hapa. Yeah.
Na wakakukalisha chini wakamwambia bana wewe ukiwa utakuwa mtu na hela nyingi sana.
Tuachane na hizi story.
Okay, ili kudisturb lakini ilikusumbua.
Yeah. Haikunisumbua. Kwa sababu mimi nimetumiwa vibaraka mara nyingi. Yeah, nimetumiwa vibaraka mara nyingi. Hivi unaamini kwamba sasa hivi mimi nafuatwa na shetani direct? Sio kwamba tena anitumie sijui, hawezi. Hawezi tena kunitumia kitu chochote cha kijingajinga. Anaamka mwenyewe, anakuja huyo ngoja nende kwa mama yake.
Anakuja mwenyewe.
Amtazame mama yake anavyoteseka. Ataendelea kuvumilia. Hebu ngoja nende huku, nipige huku, nipige huku. Mimi naambia wewe twende tu. Kwani hao wanawatesa nimewaumba mimi?
Okay.
Mmemwelewa hapo vizuri eh?
Okay.
Akisema shetani anamfuata ni matatizo kwenye familia yake. Zamani walikuwa wamekuja hao mafrimason wanamwambia tujiunge tujiunge. Lakini sasa hivi anakuja yeye mwenyewe, mama yake anapata matatizo, mama yake anakuwa kwenye hili, akikaa dakika mbili anadaiwa kodi, akikaa huyu mtoto sijui kaumwa, yote hayo mateso. Na anasema yanafanywa hayo ili yampime imani yake ya kwamba tukuone sasa.
Okay.
Sijui mnanielewa?
Tunakujaribu kukuelewa.
Kama mjaribu msikieni kwenye hii part nyingine anaelezea Freemason walikuwa wanavyomfuata wanamwambia nini. Kujaribu.
Mtu ukiwa na akili lazima uchelewe kulala, hata kama ukiingia kulala saa 2. Yeah.
Unakuwa unawaza sana.
Tuendelee kuongea na interview bwana.
Na.
Unajua jamii yangu mimi kuna vitu vingi natamani kusikia pengine.
Of course ndo kama hivi mfano kiburi chako kimeweza kukusaidia ukawabishia Freemason na ukiwa unajijua unahitaji hela.
Yeah, kabisa. Mpaka sasa hivi nabishana na watu huku najua wale wanaweza wakanisaidia. Yeah, lakini siwezi kusema haya mambo mimi sitaki kabisa.
Utaki matakwa. Hiyo Freemason wanakufuata ilikuwa mwaka gani?
Wamenifuata tuseme ni mara mbili au mara tatu. Yeah.
Kipindi kile unaanza.
Mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2007 taifa lingine pia. Yeah. Wakaniambia ile tuzo ya kwanza ile ya Manemane wamenipa wao. Nikamwambia mbona wimbo wa Manemane nimeandika mwenyewe.
Nyie mnanipaje tuzo eh?
Waka mind wakaondoka zao.
Wakarudi tena mwaka gani?
Wakarudi tena mwaka 2000 na kwanza ile walivyoondoka wakasema eti ukichoka kuteseka utaacha kuteseka. Nikamwambia mimi fresh tu.
Wakawavishia. Hadi mnaongea live live table.
Sasa ni nini? Si mnaongea? Yeah.
Wakaja tena mwaka gani?
Wakaja baadaye kidogo. Sasa hapo nimeshakuwa mkubwa, afu najua ukiongea nao wewe mtaje Mungu tu unawauzi kweli, yani hata hawakai sana. Basi kidogo unajua nyinyi Mungu yupo. Nyinyi bwana jina gani ututajia? Kidogo nimewatajia tena na wakomesha tu.
Wakaondoka.
Nilisugua lakini miaka ilienda.
Hapo ulipata zile tuzo tano wakasemaje?
Nilipopata tano ndo nikaja kukutana nao tena, wakaja kunikumbusha, unakumbuka tulikwambiaje? Ukichoka kuteseka utaacha kuteseka. Kaambia hapana, mimi sijawahi kwenda kwa waganga. Maana lazima mtu akiona umewahi kuteleza ukaenda kwa mganga wa kienyeji, wanaona kama mbona ametukatalia sisi anaenda kinjia kile kidogo.
Ndio angekuja.
Au kashatukubalia, ngoja kwa tukamtesti tena. Kaambia mimi mbona sienda kwa waganga bwana.
Mimi bado Mungu.
Mimi ni ostazi, nimemuita ostazi mwenzangu tusome madua. Yeah.
Ehe.
Kwa ya mti amnitishi wala nini. Ile tamaa ambayo yenyewe nimeandika mwenyewe, yani ni marumbano nimeandika mwenyewe. Sasa na hizo tuzo tano mtasema mmenipa nyinyi nini? Wakanuna. Na kuanzia pale hata unajua katika ile albamu ya ni marumbano kulikuwa kuna ngoma ambazo zilitakiwa mwaka ujao hata miaka miwili ziendelee kuchukua tuzo, kwa sababu kulikuwa kuna nilikwenda salama, nia yao upande wa reggae, zile sijui na feature sijui nini zilikuwepo, lakini hazijaingizwa hata katika category moja. Nikasema mtajua wenyewe.
Okay. Hapo kuna maswali mengi ya kumuuliza.
Big time.
Lakini pia ningependa kujua amejuaje kama hao jamani Freemason kweli, na Freemason ni nini, wanataka nini? Yeah.
Sio kama si amesema hapo kwamba
Walikuwa wanakuja ni watu ambao nilijaribu kuuliza hata mimi kwa sababu nilikuwa napata picha tofauti.
wanajitambulisha kuwa Freemason.
Sijawahi kukutana nao binafsi.
Kwenye message hawajawahi kucheck
Nazionaga zile messages hadi kwenye mabango ya miti naona.
jinsi ya kujiunga Freemason.
Lakini ile kuwaona live sijui, ndio maana kana muuliza ni watu walikuwa wanakaa nao unapiga nao story. Mara kwanza anasema walikuja watu wa taifa lingine ambao walijitambulisha hivyo hivyo na wakadai watamsaidia atashinda zaidi. Alivyogomea akapata tuzo, wakamfuata wakamwambia umeona hiyo tuzo tumekupa. Akajiuliza mbona nyinyi nyimbo niliandika mimi mmenipaje nyinyi tuzo? Wao wakamwambia ukiacha kuteseka sijui kuna kauli hapa ameongea ukiacha kuteseka sijui hutoteseka tena. Ili ajikubali. Ndo Amana akasema kuna msoto nilipata. Yaani pamoja kwamba nina tuzo lakini nilikula sana msoto. Walivyorudi akapata tuzo tano zile, wakarudi tena wakamwambia umeona tulikwambia ukiacha kuteseka hutoteseka. Kwa maana wakimuonyesha hata zile tuzo tano wanamtengenezea mazingira kwamba ni sisi tumekupatia. Njoo huku jiunge hutoteseka. Yeye bado akagoma. Kugoma baada ya pale msoto ukaendelea, pamoja na kwamba ni msanii alikuwa na tuzo tano. So yeye anaendelea kuamini ya kwamba kwa mujibu wake alivyokuwa ananielezea story, alishatengenezewa mazingira kuwa kwenye vitu vibaya ambavyo havimwamini Mwenyezi Mungu ili afanikiwe kimaisha.
Yeah.
Ila yeye akakomaa mpaka leo hii na hajakubaliana navyo, na anasema hatokubaliana navyo hata kama maisha yatakuwa magumu kiasi gani. Kwa maana hiyo hiyo, huko mbele ni story ndefu sana na tutaiweka YouTube utamsikia.
Yeah.
Aliongea akamtaja hadi marehemu Mutahaba kwamba ilishakufika kipindi alikuwa ana ubishi ambao hauna sababu, hata mwenyewe anajutia. Na anasema kuna siku alishakumbishia hadi Ruge. Ruge akasema tatizo una point lakini una ubishi mwingi usio na maana. Kitu ambacho anaamini ubishi uliwahi kumsaidia kwenye haya mambo mengine mabaya, lakini pia ubishi ulishawahi kumponza kwenye mambo mengine mazuri.
Kwa hiyo anaamini huo ubishi uliletwa yani baada ya hizo
Mpaka leo anajikubali yeye ubishi wake, ataendelea kubishana na vitu ambavyo anaamini kwa upande wake sio vitu vya maana.
Okay, so kwa mfano alisema walianza kumtumia watu, sasa hivi wanamtumia yeye mwenyewe, kwamba bado anaamini hao Freemason ndo wana hiyo nguvu ya kurun up vitu vyake yani, au
Anakuja mwenyewe. Anachosema shetani ameacha kutuma watu, Freemason anaamini ni wa shetani kwa mujibu wake, anaamini hivyo. Kwamba walikuwa wanakuja kwa sababu wanamueleza nguvu ambazo ni za kitofauti, akazipinga, akala msoto ambao mpaka leo hii anao, ila bado akaendelea kuwapinga. Akaona sasa kumbe mimi nimewatuma watu hujawasikiliza na umewapinga, unakula ngoja nije mimi mwenyewe. Kwa mujibu wake, yani anatupa picha ya maelezo ambayo matatizo aliyokuwa anayapitia ni shetani. Kaona sasa aje kwenye familia yake kumuonesha kwamba mama yako ataugua, mama yako atakosa hiki, tuone hutojiunga.
Okay. Story yake imekuja wakati pia taifa la Tanzania lina watu wengi sana ambao wanatumia message za hizo mambo za Freemason. Si tukuunge tukufanye nini?
Of course.
Kwa hiyo kuna line inabidi tubaki nayo tu. Kuna vitu vingi vya kuvifuatilia baadaye. Yeah.
Na hata yeye mwenyewe alionekana
Kuna watu ambao wanafanya utapeli sana. Sababu wanajua watu wanataka mafanikio haraka haraka na washaaminishwa kuna kitu fulani.
kwamba
Yaani natamani nijue kama walikuwa inabidi ulipie kuingia ama unafanya nini.
sasa hizo
Si ndio unasema kwamba yeye alikuwa hayuko tayari kuongea?
alikuwa yuko tayari mengine kuyafunguka. Ndio maana kuna muda kana nataka kuviacha, ila nikana jaribu kumchimba chimba ili tupate picha ni maisha gani aliyokuwa anayapitia.
Okay. Okay.
Lakini hata yote kama utakumbuka alionekana kanisani na kwa Jodevi, afu yeye ni Muislamu, ikaleta maneno amebadili dini na nini, kwa nikana muuliza dini ulibadili? Kwa maana hata swali la mwisho nikasema ulionekana hivi na hivi. Kwa dini ulibadili, akasema sijaje kubadili wala hakuna mtu aliyekumfuata kubadili dini zaidi ya hii dini ambayo ndio ilitaka ingie kwao ili apate hela.
Okay. Sawa. Hiyo ni part 1 na kwa sababu interview ni ndefu tutaendelea nayo, si ndio?
Part 1. Of course, humo ndani
It's very interesting.
Yeah.
amemtaja hadi Harmonize. Kuna unakumbuka Harmonize alisema sijui kufanya naye kazi na nini, kama ongelea Harmonize, kaongelea Chege na issue ya Nature Chege.
Okay.
Kuna siku Nature ali comment ya kwamba hawezi kufanya show za 500,000, afu Temba Chege akaongea kwa kuna namna, yani kuna vitu vingi kavigusia, kuna story moja ndefu sana.
Okay.
Yes sir.
Special thanks kwa Vido Vidox, tumekaa naye kwenye page number 1.
Oh yeah.
Yeah, na exclusive, hiyo ni exclusive ya 20%.
Yes sir.